Kwa sababu tumesikwa, tumefufuliwa pamoja na Kristo, na Kristo ako juu mahali alifufuka akakaa nasi 40 days na akaenda juu na akatuma Roho Mtakatifu for 10 days. Tuko pamoja? So yafikirieni yaliyo juu, msifikiria duniani. Jambo likija, fikiria yaliyo juu, mahali Kristo alikufia. Tuko pamoja? Mahali Kristo alifanya nini? Alikufia. So tunapoenda ubatizo, unaenda kufa na Yesu na ufufuke na Yesu. Kuanzia sasa, fikiria yaliyo juu, mawazo yako yawe juu. Utamani kuinuka kiroho, utamani kusimama kiroho, utamani kumtumikia Mungu, utamani kuwa kiongozi, utamani kazi ya Mungu kwa ujasiri. Tuko pamoja? Anza kuwa na hiyo tamaa, maana tumeifia dhambi. Mstari wa pili, yafikirieni yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Umesikia? Yafikirieni yaliyo wapi? Juu. Ndio nilikwambia usihike mtu, maana sisi tunamhika nani? Kristo. Tuko pamoja? Usihike mtu na usijifunze yale mtu anafanya, mtu aende vile ako. Wewe unahika Kristo, fikiria yaliyo juu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tatu, kwa maana mlikufa na uhai wenyu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Yaani tunaenda kufa, sawa, na uhai wetu ni Kristo ameuficha katika Mungu. Tuko pamoja? Tunaenda kufa na tunaenda kufufuka kwa sababu uhai wetu ni Kristo ako nao. Tuko pamoja? Inua mikono yako, funga macho, sema: Bwana Yesu, naomba unitakase kwa kila dhambi itakayozuia Roho Mtakatifu kunishukia, maana umesema nitafakari yaliyo juu wala sio duniani. Ukasema tena tusitende dhambi, ndiyo neema isiti kwa nyingi, maana tumekufa na wewe na tukasikwa na wewe, ili tufufuliwe katika upya unaoleta neema mpya. Ninaomba Yesu ukatujalie pingu kufunguka mahali hapa, pingu ikafunguke mahali hapa. Ikiwa kuna dhambi ya kiroho na mwili, tutakase. Ikiwa kuna mtu au mimi nimejifichia dhambi, mawazo, maneno kinyume nawe, nitakase kwa damu yako, nitakase kuanzia sasa kiroho na kimwili, nitakase kwa damu yako. Inua mikono yako, jitakase. Sauti yako inua juu, jitakase, jitakase. Kiwa kunayo dhambi yoyote itafanya ubatizo usuiliwe, pingu yako kufunguka, maana maandiko yanasema Yesu akiwa amebatizwa pingu ilifunguka. Naomba hii dhambi inayofuzuia pingu kufunguka, Baba, nitakase, nitakase kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, nitakase Yesu, nitakase. Naomba pingu ikafunguke, Roho Mtakatifu akashuke, akafanya watu wawe imara. Roho ya kubackslide ninaikemea, mawazo ya kubackslide, ndimi za kubackslide, watu kuokoka wakirudi nyuma. Yesu, nimekataa kwa jina la Yesu. Ninatangaza watu hao wakibatizwa wasimame, vipawa vifunguke, uwezo ukajae, neema ikajae, mbingu ifunguke, Roho Mtakatifu jaa ndani mwao, wainue kiroho, wainue kimwili, wajaze neema, wajaze nguvu, wajaze kupenya, kusikuwe na wasu lolote la kurudi nyuma, marosa kurudi nyuma, watu wanabatizwa wanarudishwa nyuma. Nimeyakemea kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba mbingu na anga ikafungukie kila mmoja kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini.